Unajua wasanii tuna changamoto. Unaweza kumpata mwanamke ambaye haelewi changamoto zako. Si unajua zile. Kwa hiyo changamoto hapo zinakuja kwamba yeye haelewi afu unaelewa. Kwa hiyo changamoto zinakuja kuanzia hapo. Yeah.
Sawa sawa. Pengine kwenye hili ambalo amelifanya Ringo siku hii ya leo, kwa upande wako nini ambacho unajifunza kwa mindset?
Yeah.
Maana tunajua kila kinachotokea kwa washikaji, marafiki, tunajifunza kitu. Hiki kimemfanya Nagwa ajifunze kitu gani?
Cha kwanza niseme hata vitabu vya dini vinasema lazima tuingie kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo niseme kwangu imejifunza kwa sababu mimi ni brother yangu na amenitangulia. Kwa hiyo pia amenifundisha kitu kama brother yangu, kama ni mtu ambaye namheshimu kwenye industry. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Yeah.
Lakini Ringo amekaa muda sana kuoa, miaka 7 ndo amekuja kuoa, huu wa 8 huu.
Yeah. Yeah.
Pengine na Nagwa naye tusitegemee kumuona kwa haraka haraka.
Kwa hiyo ukiangalia mimi kwa akili zako za akili mbili kabisa, unajua kabisa ngoma Nagwa inaweza kachukua jiko kuanzia muda gani?
Mimi ni miaka 8, 9, 10 nakupa. Sababu wewe damu yangu nakujua.
Basi baridi unazima ngoma. Yeah, unazima ngoma hivyo iko hivyo, yani muda wote tunaweza tukakisanua.
Ha?
Yeah.
Kwa maana hiyo sio kwa haraka haraka, ni lazima ujipange.
Kuoa ni kujipanga, kuoa ni Mungu akibariki. Unajua kuna watu wanatamani kuoa lakini Mungu bado hajabariki. Si unajua eh? Yes, kwa hiyo sisi ni wakati wetu, muda ukifika wa sisi kuoa basi tutaoa kiuni ya.
Pengine natamani ulidadavue hili kidogo. Nakumbuka leo wakati tumeenda kwenye harusi mchana kanisani, kulikuwa kuna maneno yanaongeleka, mara bibi harusi amegoma kuolewa, mara ungesikia bibi harusi amegoma kuolewa.
Naam.
Kwako ingejenga picha gani? Kwamba Ringo kamlazimisha yule dada amuoe ama?
Ningejenga picha ya kumteka, kumtia begani, kwenda naye geto, shughuli ingeisha, saluti asalala.